Kama unavyoniona nipo na mashabiki hapa, nipo na shabiki wa Yanga, nipo na Pacome wa Mchongo, na yeye ameingia katika mchezo huu wa leo na amekuja kuutazama wapinzani wao Simba Sport Club. Na yeye kama yeye tuweze kumuuliza yeye anazungumziaje mchezo wa leo wapinzani wake, watani wa jadi. Pacome wa Mchongo yupo hapa.
Yes, tunapozungumzia masuala ya uzalendo tunazungumzia masuala ya kuitetea nchi yetu. Tunapoiona leo Simba inacheza, inacheza kati ya Simba Sports Club ya Tanzania, lakini inacheza na Al Ahli Tripoli ya Libya. Wa Libya kule wanachojua ni kwamba wanacheza na Watanzania ambao ni Simba Sports Club. Kwa leo hii sisi tunaenda kuitetea timu yetu ambayo inatoka Tanzania. Tunapozungumzia kwamba ligi yetu imekuwa ni nambari 6 kwa ubora Afrika, maana yake ni vile viwango ambavyo vinatokana na Simba, Yanga, KMC na timu zingine. Kwa hiyo tunapokutana sisi kama Simba kama Yanga, tutakuwa na yale masuala ya ubaya ubwege na udugu umara. Lakini tutakapofika sehemu ambapo tunaenda kuitetea taifa letu, basi pale tunaenda kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio jemedari wetu na anaenda kuwasherehesha nyota wetu wote wanaoingia uwanjani. Jana tulikuwa na game kama umeiona ndugu mwandishi. Umeona game nzuri ya mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo wa sanaa, ni sanaa ya kucheza mpira kwa mguu. Mali moja inatafutwa na watu 22 uwanjani. Tumeona jana jinsi gani sisi tumeshinda zile goli 6 na tumemheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan. Leo hii tuna milioni 30 kibindoni. Tunawaombea ndugu zetu hawa washinde ushindi mwembamba sana ili kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan, washinde goli moja leo.
Kwa nini washinde goli moja wakati na wao wanahitaji angalau waweze kupata fedha za Mama Samia?
Kwa kweli fedha sio za kila mtu. Wanasema mtoto awe halali na pesa, mtoto yake nepi. Kwa hiyo wao bana wakacheze wanakochezaga, mtoto yake nepi, fedha ni za Dar es Salaam Young African. Wao wakacheze wanakochezaga, wakapambana na nepi, wapate goli moja, wapate milioni 5 ili waweze kuendelea na michuano. Unajua wanapoendelea na michuano kama hivi, tunaona kwamba hizi timu zinavyokuja zinachagiza uchumi wa Tanzania, zinachagiza michezo ya Tanzania, zinafanya Tanzania tunakuwa imara, tunakuwa na upendo mkubwa. Kwa hiyo sioni sababu ya Simba Sports Club kutolewa kuendelea katika michuano hii, kwa sababu inavyozidi kuendelea kuwepo katika michuano hii wanazidi kusherehesha ligi yetu, lakini vile vile pia wanazidi kusherehesha taifa letu.
Leo umevaa kizalendo lakini unasema kwamba wapinzani wako Simba, watani wako wa jadi washinde goli moja, kwa maana ushindi mwembamba. Sasa hiyo itakuwaje? Kwa nini leo umevaa kishabiki zaidi, umevaa kimzalendo na leo unasema kwamba timu yako, timu pinzani ya Simba Sport Club ishinde ushindi mwembamba? Hii inakuwaje bwana?
Adui yako muombe njaa lakini asife. Yaani njaa sio muombe njaa akose hata maji. Wewe napata maji kwa sababu adui bwana raha yake awe anakuona unavyoendelea. Wanasema hata ex wako unatakiwa umhakikishe kwamba ex wako asife, awe anaendelea kukuona unavyoendelea kuishi maisha mazuri. Lakini ex wako akifa ushahidi hauna, wala hauna mtu wa kumuumiza roho. Kwa hiyo sisi tunawaombea Simba ishinde ili tuendelee kuendelea kuwa katika michuano, wao waendelee kututazama sisi tukiwa katika klabu bingwa, wao waendelee kucheza huku wanakochezaga huku na watu wao. Sisi tukacheze na mabingwa wenzetu na wao tuendelee kuwaona wanacheza huku wanakochezaga.
Kwa jinsi wa mashabiki wa Al Ahli Tripoli walichokifanya kule katika uwanja wao wa kule Libya, walifanya vurugu na waliweza kushangilia kwa raha sana. Na nyinyi leo kama Young Africans mnaenda kuwasaidia mashabiki wa Simba kutengeneza sifa kama ya
Mtangazaji, wewe na mpira wapi na wapi? Wewe na mpira wapi na wapi?
Sasa tunachokuwapa
Wewe mwambieni mambo ya CCM, mwambieni mambo ya Samia.
tuna nani?
Mwambieni mambo ya Mama Samia mitano tena. Ndio kwake.
Rafiki yangu.
Acha mambo yako bwana, nitakupige na hela mimi.
Nipige. Najua wewe unauza Mama Samia, mimi sina kujua. Okay, sasa sisi tunachokiona hapa ni kwamba tunawapa ujumbe wale watu kwamba wao wametupiga, sisi tunawapa upendo, kwa sababu Tanzania nchi yetu sisi ni nchi ya upendo, nchi ya amani, nchi Ya maliziano.
Soka Dominic Fla.
Hii ndiyo nchi yetu sisi. Kwa wao walitupiga, sisi tunawapa ulinzi. Kama unavyoona kamanda wa polisi RPC Jumanne Muliro ameimarisha ulinzi, hakuna mtu anayepigwa, watu wote wako na amani. Daktari Samia Suluhu Hassan amehamasisha ulinzi na usalama katika nchi yetu, lakini Dr. Ndumbaro, waziri wa habari na michezo, amehamasisha ulinzi na usalama. Tunaona sasa hivi watu wengi wa Tanzania wamehamasika, lakini Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa michezo na sanaa, amehamasisha ulinzi. Kwa hiyo ujumbe tunawapelekea Al Ahli Tripoli ni kwamba nchi yetu sisi ni nchi ya upendo na amani. Ndio maana leo jezi za Simba zipo uwanjani, jezi za Yanga zipo uwanjani, jezi za Lipuli haipo. Jezi za KMC nazo zipo uwanjani. Watanzania tumeungana kuwabembeleza wenzetu hao waje na tuwafunge goli moja tu.
Wape neno mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo wa leo.
Mashabiki wa Simba walisema wanataka kuunganisha timu yao iwe kama ndoa, kwa sababu wao wamesema timu yao ni kama walipewa ndoa ya mkeka. Kwa mpaka leo ukiangalia timu yao haiungani, timu haiko versatile. Ukiangalia timu yetu sisi jana, nyota nje nyota ndani. Yaani ukiangalia walioko ndani wanaume, walioko nje wanaume sana, na waliopo ndani wanaume sana. Ndio maana unamtoa Chama, unamuingiza Aziz Ki, unamtoa Pacome, unamuingiza Aziz Ki, Dube unaingiza. Yaani ukiangalia zile mashine zilizopigwa jana, ukienda benki unaombea mkopo bila mzamana. Kwa leo mimi niko na rafiki yangu hapa wa kusoma, huyo hapa. Leo nimembebea nepi zake, huyu hapa. Leo amenilipia kiingilio. Nije niangalie michezo wanaochezaga, watoto wanavyocheza. Sisi tumesema washinde, lakini ushinde mwembamba.
Bwana vipi? Kama kawaida make du. Bwana leo bwana kwa namna moja ama nyingine mimi naamini game tunaimaliza mapema. Sawa bwana. Tunaimaliza mapema sana kwa sababu kadri muda unavyozidi kuja, mimi naamini mashabiki tunazidi kujaa, tunajaa uwanjani na anavyoona hii mechi tunaimaliza mapema sana. Hawa jamaa washakufa kabla bado, yani na mapema sana. Kwa ni hivyo.
Kama ulivyotoka kumsikiliza washabiki wa Yanga anakuambia kwamba nyinyi kikosi chenu sio kwamba kiko kama kikosi chao kwamba kilikuwa kina muunganiko, kwamba wachezaji waliokuwepo nje walikuwa ni wachezaji wazuri sana, wale ambao walianza walikuwa ni wachezaji wazuri sana, lakini kuliko kikosi chenu.
Big respect. Actually.
Wewe kama shabiki wa Simba unalizungumziaje hili?
Mimi naweza nikasema huyu anazungumzia kiushabiki, lakini mimi naweza